Yes bana, mambo anazidi kuwa mazito kati ya Team Kiba lakini pia na Team Diamond Platnumz, na hii inakuja baada ya Diamond Platnumz kutangaza mabalaa. Nazungumzia mwezi Juli. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alitangaza kupitia IG ama ukurasa wake wa Instagram kwamba utakuwa ni mwezi ambao anakwenda kudropping magoma ambayo ameandaa, lakini pia yapo kabatini. Lakini akasema kwamba kwa wasanii ambao walidelay na kukaa kimya, sasa mwezi wa saba huu waendelee kukaa kimya kwa sababu huu ni mwezi wa msanii Diamond Platnumz. Lakini kama hiyo haitoshi bwana, Diamond Platnumz mwezi Julai akaweza kutu bless up na magoma ambayo anafanya vizuri kabisa, Kitaa, Shu, moja kati ya ngoma kali kabisa ambayo inafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Alikiba ni kama vile amemjibu hivi na kuja na ngoma ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Sumu, ambayo imepata mapokezi makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mzozo umeanzia hapa baada ya vita ya trending, yani ngoma kutrend kupitia ukurasa wa YouTube pale. Sasa hii imeweza kumwamsha Alikiba na kuweza kumwaga mboga hadharani bwana. Sasa Alikiba bwana, baada ya kuweza kuhojiwa kupitia online media na kudai kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wananunua zile trending ili ngoma zao ziweze kutrending kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwa ile ambalo Alikiba ameweza kulizungumza kupitia ile interview ambayo alikuwa akihojiwa bwana, ni kama vile wengi wameenda mbali zaidi na kudai kwamba ili inawezekana kidongo kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu since day one ngoma ya msanii Diamond Platnumz ambayo ameweza kushirikishwa na Jux ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Enjoy, ambayo imetoka muda ambao Alikiba ameweza kutoa ngoma yake ya Sumu ambayo amemshirikisha msanii Marioo. Na ukitazama kupitia ukurasa wa YouTube bwana, utaona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amemgaragaza kinoma noma kwa ile vita ya namba. Yaani kuanzia ngoma ambayo ina trend namba 1 ni ngoma msanii Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na Jux Enjoy ambayo imepata mapokezi makubwa kabisa. Lakini ngoma nafasi ya pili bwana ni Shu ambayo msanii Diamond Platnumz amemshirikisha mwanadada ambaye anafanya poa kabisa, mapiano fulani hivi la kinyama kabisa ambalo lina trend kupitia mitandao ya kijamii. Huku Alikiba bwana akastiki kupitia trending namba 3 kwa mziki kupitia ukurasa wa YouTube kwa upande wa Tanzania. Sasa hili ni kama vile limemkasirisha msanii Alikiba baada ya kushindwa kumtoa Diamond Platnumz kupitia zile trend na kuamua kuweka wazi, yani kuweka bayana kwamba bana kutrendi bwana ni simple tu, ukitoa mitipula ama ukitoa mapene pesa bana unaweza kununua ile trending na ngoma yako kupelekwa kuwa trending. Sasa hii imekuwa ni kama debate kupitia mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini, lakini kuna watu ambao wanasema hapana, inawezekana vipi bwana mtu ukanunua trending wakati trending inakuja tu automatic pale tu watu wengi wakiwa wanaishambulia kwa kuisearch ngoma yako kupitia mtandao wa YouTube. Sasa hii ndio ikawa sababu pekee ya kupelekea ngoma yako ika trending. Yani trending kwa wengi ambao wanaamini kwamba ili ngoma yako iweze kutrending ni kwamba uwe na watu wengi ambao wanaisearch kupitia ukurasa wako wa YouTube na wanaitazama. Sasa kwa ule wingi wa watu ambao wanaitazama, hii tu inaweza kapelekea ngoma yako ika trending, na sio kwa yale ambayo Alikiba ameweza kudai kwamba unatoa mapene mura mura ama mapesa ili tu ngoma yako iwekwe kupitia namba moko on trending. Lakini kuna ambao wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba inawezekana kweli, kwa sababu wengi tulikuwa tuamini kama wasanii wanaweza kununua views na ngoma zao zikapata viewers kibao. Sasa lakini kutokana na elimu ambazo zinaendelea kutolewa kupitia mitandao ya kijamii, wengi wanasanuka na kudai kwamba kumbe linawezekana ili mtu ukanunua viewers kwa kufanya promotion kupitia ngoma yako. Lakini kwa ili la trending ni kama vile Alikiba ameweza kuwafungua tena kwa mara nyingine mashabiki ambao wanalitazama ile game na ambao afahamu ni kivipi ambavyo wasanii wana zile janja janja ambazo wanazifanya kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna mawili ama kuna pande mbili ambalo zinabishana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wanakubaliana na ile kauli ya msanii Alikiba, lakini kuna ambao wanapinga kabisa, wengi ambao wakidai kwamba mfamaji aishi kutapatapa kwa sababu anaona kama na ile namba moko trending kuifikia imekuwa ngumu sana, na ukizingatia ngoma ambayo inaongoza kupitia namba 1 on trending Ni audio pekee, ukikompea na wao akina Alikiba ambao wametoa video na kushindwa kuitoa audio kupitia namba 1 on trending. E bana, iko hivyo, ni mambo ambayo yanazidi kuwa mambo kupitia mitandao ya kijamii kati ya msanii Alikiba na Diamond Platnumz ambao mwezi Juli bana ameamua kukinukisha kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Ni kama vile wameamua kulichangamsha game ambalo lilionekana kulala kwa namna moja ama nyingine. Sasa msanii Diamond Platnumz na Alikiba wapinzani ameamua kuja na kulichangamsha kama ilivyozoeleka back in the days. E bana, kwa ile ambalo linazungumzwa na msanii Alikiba, wewe utabaki upande upi? Utamsapoti ama ni kama vile Kapuyanga kwa ile ambalo ameweza kulizungumza? E bana, drop ya comments zenga baki kupitia uwanja comment kusema zile ambazo ameweza kutuandikia. Agoba Zinem Jackson Jambele Bismani inakuwa imekaa safi kabisa. Na hii hapa inaitwa BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii ya kibongo, lakini pia tunavuka boda tunakupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu yapi ambayo yanaendelea kule Unyamwezini kwa zile trending zote kupitia mitandao ya kijamii.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.